Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, leo katika Ujue Uislamu tutakwenda kuangalia mambo yanayowajibisha mtu kukoga. Tulijifunza katika kipindi kilichopita namna ya kukoga, lakini pia tukaangalia na sunna. Leo tutaangalia mambo yanayowajibisha kukoga. Wanazuoni wakatuambia yale yanayowajibisha kuoga yapo kama matano. Jambo la kwanza tukaambiwa ni aljanaba tu, ni mtu kuwa na janaba. Lakini jambo la pili wakatuambia walhaidhu, na hedhi. Lakini jambo la tatu wanifasu, tukaambiwa ni nifasi. Na jambo la nne tukaambiwa walwiladatu, na wilada na kifo. Ni nini maana ya janaba? Nini maana ya hedhi? Nini maana ya nifasi? Tutaanza na janaba, tuangalie janaba ni nini. Janaba hiya al-ijma'u wa nuzulul manii, ni kufanya lile tendo la ijimai, yani kukutana kimwili kati ya mwanamume na mwanamke, alafu kisha zikatoka zile sperms. Kwa hivyo wanapokutana watu hawa wawili, mwanamke na mwanamume, inatakiwa wakoge, inakuwa limepatikana tayari josho hilo la janaba. Kwa hivyo anatakiwa mtu akoge. Lakini tukaambiwa tena hedhi, hedhi tukaambiwa ni damu. Wanazuoni wakasema huwa damu al-khariju min al-mar'ati ba'da 9 sinina, ni damu inayotoka kwa mwanamke pindi anapokuwa amefikisha umri ule wa kuvunja ungo miaka 9, tena kwa njia ya uzima au ya kawaida. Lakini pia wakasema nifasi. Pia tukaambiwa nifasi ni nini? Nifasi pia ni josho ambao ni jambo au ni josho ambalo linamfanya mtu akoge pia. Wakasema huwa damu al-khariju min al-mar'ati anqibal wilada, kwa ni damu ambayo inayotoka kwa mwanamke anapomaliza pale kujifungua. Kwa hiyo mwanamke anapopatwa na hali hiyo ya damu inayomtoka hiyo, inatakiwa aende akakoge vile vile. Lakini jambo lingine almaut, mtu pia anapofariki pia inamwajibikia pia aoshwe. Hayo ni mambo ambayo yanamwajibikia mtu kuweza kukoga. Lakini pia tutizame mambo ambayo ni haramu kwa mtu mwenye janaba, mtu mwenye hedhi, mtu mwenye nifasi. Wakasema wanazuoni kwamba ni haramu juu yake mtu huyo mwenye janaba kwanza kuswali. Jambo la pili wakasema kutufu, kuzunguka kwenda kutufu, lakini kugusa msahafu na kuubeba. Si kugusa tu, hata kuubeba ukiwa una hedhi, ukiwa una janaba, ukiwa na mambo haya yanayokusababishia kukoga, hutakiwi kufanya vitu hivi. Na kusoma Qur'ani wakasema. Lakini pia na kupita msikitini au kukaa. Kupita haitakiwi kabisa msikitini ukiwa na majambo haya. Kwa hivyo tunapokuwa na hali hizi tulizozitaja hapa, huwa unakuwa na janaba kwa mwanamume na mwanamke, anakuwa na hedhi mwanamke au nifasi mwanamke, anatakiwa akoge akiwa katika hali hizi. Kwa leo tutaishia hapa, lakini katika kipindi kijacho tutaweza kuangalia sehemu inayofuata.